Ili tuweze kukupa shukrani na sifa, kwa kuwa wewe wastahili, ewe Mungu.
Because you are worthy, O God. Receive all the glory and honor this morning.
Pokea utukufu wote na heshima asubuhi ya leo.
Thank you for protecting us, Lord.
Asante kwa kutulinda Bwana.
Thank you for guiding our feet, O Lord.
Asante kwa kuongoza miguu yetu.
Thank you for every blessing that you've put and given us, Lord.
Asante kwa kila baraka ambayo umeweka na kutupea.
Thank you, Jesus, today, my Lord.
Asante Yesu siku ya leo Bwana wangu.
Thank you for every soul that you brought before thy presence.
Asante kwa kila nafsi ambayo umemleta katika uwepo wako.
I ask you, Lord, that you move with power and authority.
Nakuuliza Bwana ukaenende kwa nguvu na mamlaka, na uendelee kukomboa kila nafsi,
Continue to deliver every soul, to heal them that require the healing,
na ukawaponye wale ambao wanahitaji uponyaji,
to set free, Lord, them that are bound,
kuwaweka huru wale ambao wamefungwa,
break the chains of Satan, Lord.
kuzivunja minyororo za shetani.
Father, in the name of Jesus, let it please you to bless us this hour.
Baba, katika jina hilo la Yesu, ukapendezwa Bwana kutubariki katika ibada hii.
Speak your word to every heart in the name of Jesus Christ.
Nena neno lako kwa kila nafsi katika jina la Yesu Kristo.
Bless every young child here, Lord.
Bariki kila mtoto mchanga hapa, bariki kila nafsi hapa, na kila mdogo hapa, na kila mzazi.
Bless every soul, Father. Every young one, oh God. Every parent, Lord Jesus.
Bwana Yesu,
Pour thy blessing today upon them.
kamimine baraka yako juu yao,
Even the spiritual blessings of my Father.
hata baraka zako za kiroho,
The blessings that come from above.
baraka ambazo zinatoka juu,
Blessings that bring that is coming from thy word.
baraka ambazo zinatokana na neno lako.
Thank you, Jesus, today, Lord.
Asante Yesu siku ya leo Bwana.
Pray for our brothers and our sisters, wherever they are and gathered today in this Sabbath, Lord.
Naombea ndugu na dada zetu popote walipo wamekusanyika katika siku hii ya Sabato,
Pour your blessing upon them mightily.
ukamimine baraka yako juu yao siku ya leo kwa ukuu, ukawatie mafuta wahubiri wako, ukawabariki wahuduma wako Bwana,
May you anoint the preachers of God. May you bless your ministers, O King of Glory. May you speak the word of God through them mightily.
na ukanene neno la Mungu kuwapitia kwa ukuu, ukapate mwenendo wako Mfalme Yesu,
Have your way, O King Jesus. Them that are being drawn unto you, Father, do it with power,
wale ambao wanavutwa kwako, ewe Bwana, ukatende hilo kwa uwezo,
that you may deliver their souls.
kwa nguvu, ili uweze kukomboa nafsi zao.
Thank you for the prophets.
Asante kwa manabii, asante Bwana kwa mitume, asante Bwana kwa ajili ya kila mhuduma.
Thank you, Lord, for the apostles. Thank you, Father, even for all the ministers. Continue to do your great work.
Endelea Bwana kutenda kazi yako kuu, endelea Bwana kuzitenda kazi kuu, ishara, miujiza na maajabu, hata kupitia kwa mikono yao.
Continue to perform great works, signs, wonders, and miracles, even through their hands, Lord. Above all, let the souls of many to be delivered.
Zaidi ya yote, nafsi za wengi ziweze kukombolewa.
I ask you, Lord, to move with power
Nakuuliza Bwana ukaenende kwa nguvu katika kizazi hiki,
in this generation, for we are living in an untoward generation,
kwa sababu tunaishi katika kizazi kilichopotoka, tunaishi katika ulimwengu ulio na hatari, ulimwengu ambao ni mgumu.
living in a dangerous world, a tough world, Lord. But I pray that you keep us by the word,
Lakini nakuuliza Bwana ukatulinde kwa neno lako, hata kutokana na kizazi hiki kiovu.
even from this evil generation. Deliver our children and our youth
Wakomboe watoto wetu na vijana wetu kutoka kwa kizazi hiki kiovu, Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu hakika neno lako lasema
from this untoward world. Father, in the name of Jesus, because thy word truly says, these are the days of the end, like it was in the days of Lot,
kwamba hizi ni nyakati za mwisho, kama ilivyokuwa katika nyakati za Lutu, ndivyo itakavyokuwa katika kizazi hiki.
and so shall it be in this time. We are seeing, surely, Lord, the same wickedness, like it was in the days of Noah.
Tunaona kwa hakika Bwana uovu huo huo kama uliokuwa katika nyakati za Nuhu.
The word says, so shall it be in the days of the Son of Man.
Neno lako linasema ndivyo itakavyokuwa katika nyakati za mwana wa Adamu, nasi tunaziona siku hizi.
And we are seeing those days, O Lord. Pray therefore that you give us the power,
Kuuliza Bwana ukatupe nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ya neno lako, nguvu ya Injili, ili tuweze kushinda yote
power of the Holy Ghost, power of your word, power of the gospel, that we may overcome all and become victorious in the name of Jesus Christ.
na tuweze kuwa washindi katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu sisi tu zaidi ya washindi katika Kristo Yesu.
For we are more than conquerors in Christ Jesus. My Father, I thank you today.
Baba yangu, nakushukuru leo, nakuuliza ubariki mkutano huu, ukatie mafuta mtumishi huyu, ukatie mafuta mshahara wako, mimina Roho wako bila kipimo juu yetu, juu ya neno lako Bwana, juu ya kila nafsi ya Yesu, juu ya sifa zetu kwako,
I ask you to bless this meeting, knowing this servant, knowing these thy children, pour thy spirit without measure upon us, upon thy word, O God, upon every soul, O Jesus, upon our praises unto thee, that it will offer acceptable sacrifices to you.
ili tuweze kutoa dhabihu zinazokubalika.
Thank you, Lord Jesus, this day.
Asante Bwana Yesu siku ya leo.
Thank you for your love. Thank you for your grace.
Asante kwa upendo wako, asante kwa neema yako, asante kwa huruma
Thank you for your mercies, O King of Glory.
Thank you for your power, O Jesus.
Yako, mfalme wa utukufu. Asante kwa nguvu yako ewe Mfalme Yesu, na ni asante pia kwa neno lako.
And thank you, Lord, for thy word, my Father. And thank you for every soul that you've drawn to your presence today.
Asante kwa kila nafsi ambayo umemvuta katika uwepo wako, na isiwe bure Bwana,
Let it not be in vain, O God. Perform a quick work in their lives.
bali ukatende kazi ya wepesi katika maisha yao, na ukajidhihirishe kama Mungu mwenye uwezo hata katika maisha ya watoto hawa, ukapate mwenendo wako katika njia kuu, katika nafsi zao, katika nia yao, katika mioyo yao.
Show forth thyself as a mighty God, even in the lives of these children, Lord. Have your way in a great way, Jesus. In their souls, in their minds, in their hearts. Oh God, in all that they do, Lord, show forth thy praise.
Ewe Mungu, katika yote watakayoyatenda, ukadhihirishe utukufu wako na ikajulikana kwamba wewe uko na watoto wako.
Let it be known you are with thy children. Thank you, Father, this day.
Asante Baba siku ya leo, neno lako Bwana likatawale kule Malawi, na neno lako liendelee kutawala kule Rwanda.
Let your word prevail in Malawi, and thy word continue to prevail in Rwanda. The word of God to prevail, oh my Father, in many countries, oh God.
Neno la Mungu likatawale Bwana katika mataifa mengi, na mahali ambapo neno lako halijafika Bwana, ukafungue milango katika saa hii, hata katika nyakati hizi za mwisho.
When where the word is not reached, open the doors in this hour, even in these last days. Receive the glory, Lord, and all the honor, my Father.
Pokea utukufu Bwana na heshima yote Bwana, kwa kuwa wewe unabakia kuwa Mungu na wewe utakuwa Mungu wetu sasa na hata milele.
For you remain to be God, and you will be our God, now and forever. Receive glory and honor.
Pokea utukufu na heshima.
I pray in the name of Jesus Christ.
Naomba katika jina la Yesu Kristo.
And everyone here say,
Na kila mmoja hapa aseme amina.
Say a big amen.
Semeni amina kwa sauti kubwa.
Say hallelujah.
Haleluya. Semeni haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You may sit down for a few minutes.
Naweza keti kwa dakika chache.
Thank you, Lord. So I welcome you all to this service in the name of Jesus Christ.
Asante Bwana, na wakaribisha nyote katika ibada hii katika jina la Yesu.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
I welcome in the name of Jesus.
Nimekaribishwa katika jina la Yesu.
Praise God.
Sifuni Mungu.
I really need to close because of the noise. Once we have more sound, I think it is.
Takapokuwa na vyombo.
I hope it's not that. Praise God.
Sifuni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Good to see you again this Sabbath.
Ni vizuri kuwaona tena Sabato ya leo.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Good to be alive today.
Ni vema kuwa hai siku ya leo.
Amen.
Amina.
It's good to be in the presence of the Lord again.
Vizuri kuwa katika uwepo wa Mungu mara tena.
Hallelujah.
Haleluya.
It's good to be alive in this age
Ni vizuri kuwa hai katika kizazi hiki
so that we may show forth the glory of God.
ili tuweze kudhihirisha utukufu wa Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Somebody say, thank you, Lord.
Mtu aseme asante Bwana.
Somebody say, hallelujah.
Mtu aseme haleluya.
There are so many people we wish they were here today,
Kuna watu wengi sana ambao tungetamani wakuwe hapa siku ya leo, lakini hawako.
but they are not here. Some knowingly, some unknowingly.
Wengine kwa kujua na wengine kwa kutojua.
It's going to be very dangerous for those who miss church knowingly.
Itakuwa ya hatari sana kwa wale ambao watakosa kuhudhuria kanisa wakijua.
Those who know
Wale ambao wanajua kitu ambacho kinawapasa kufanya
the right thing to do and they are not doing.
na hawafanyi.
The Bible says it is counted
Biblia inasema
as sin
kwamba inahesabiwa kuwa dhambi
when you know the right thing to do and you are not doing.
wakati unajua kitu ambacho unastahili kufanya na haufanyi.
Praise God.
Sifuni Mungu.
So when you have known,
Hivyo basi, wakati umekwisha jua,
then you are under an obligation to fulfill the right thing.
wewe uko na jukumu ya kutimiza jambo hilo ambalo linastahili kufanyika.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise God Almighty.
Sifuni Mungu Mwenyezi.
I want you to read the gospel in the book of James, chapter 4.
Nataka msome katika Yakobo mlango wa 4.
We shall read, all of us.
Tutasoma sisi wote.
The book of James 4.
Yakobo mlango wa 4.
We shall read verses 13 to 17.
Yakobo mlango wa 4, tutasoma mstari wake wa 13 mpaka 17.
James chapter 4, verse 13.
Yakobo mlango wa 4 mstari wa 13.
The word of God says, "Go to now, you that say, today or tomorrow we will go into such a city and continue there a year and buy and sell and get gain."
Mstari wa 13. Haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Whereas you know not what shall be on the morrow.
Walakini hamjui atakaye kuwako kesho.
For what is it? For what is your life?
Uzima wenu ni nini?
Amen.
Amina.
It is even a vapor that appears for a little time and then vanishes away.
Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha hutoweka.
Praise the Lord.
Sifuni Mungu.
For that you ought to say, if the Lord will,
Badala ya kusema Bwana akipenda
we shall live
tutakuwa hai
and do this or that.
na kufanya hivi au hivi.
Hallelujah.
Haleluya.
But now you rejoice in your boastings.
Lakini sasa mwajisifu katika majivuno yenu.
All such rejoicing is evil.
Kujivuna huko kote, kujisifu kote kwa namna hii ni kubaya.
Thank you, Lord.
Sifuni Bwana.
This scripture is very real
Andiko hili ni wazi kabisa
for everybody that is alive in the world today.
kwa kila mtu ambaye ako hai duniani siku ya leo,
Because people have moved away from the will of God.
kwa sababu watu wameondoka wakayaacha mapenzi ya Mungu.
People are now living their own lives,
Watu sasa wanaishi maisha yao wenyewe,
making their own wishes,
wakitimiza mapenzi yao wenyewe,
making their own wishes.
wakifanya mapenzi yao wenyewe.
Praise God.
Sifuni Mungu.
Looking forward to perform their things.
Wakitazamia kuyafanya mambo yao.
But where is God in this equation?
Lakini Mungu yuko wapi katika mambo haya yote?
Yet it is written in the scriptures that God is the creator of mankind.
Ilhali imeandikwa katika maandiko ya kwamba Mungu ndiye muumbaji wa wanadamu.
There is no man that just appeared.
Hakuna mtu tu ambaye alipatikana hapo.
It took the word of God to create people.
Iligharimu neno la Mungu kumuumba mwanadamu.
Bible says in John 1 verse 1 all the way to verse 8 that the Lord created all things.
Ukisoma katika Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8 inasema kwamba iligharimu, inasema kwamba Mungu aliumba vitu vyote kupitia kwa neno la Mungu.
The Lord created all things through the word of God. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You are alive today. You are breathing today because of the word of God.
Wewe uko hai leo, unapumua leo kwa sababu ya neno la Mungu.
Hallelujah. You are able to study, you are able to sing, you are able to live because of God.
Wewe unaweza kusoma, unaweza kuimba kwa sababu ya Mungu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Hallelujah. You are able to speak even because of the Lord.
Haleluya. Wewe hata uko na uwezo wa kuongea kwa sababu ya Bwana.
Hallelujah. You are able even to eat because of the Lord.
Haleluya. Uko na uwezo hata wa kukula kwa sababu ya Bwana.
There are people who no longer eat because their systems are now affected by cancer.
Kuna watu ambao hawawezi kula kwa sababu miili yao imeshikwa na saratani,
Unless the Lord heals them, they'll just die.
na isipokuwa Mungu apate kuwaponya watakufa.
There are people who no longer speak, they've got no voice anymore.
Kuna watu ambao hata hawawezi ongea kwa sababu hawana sauti tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
But it takes the power of God to be strong, alive, and healthy.
Lakini inagharimu nguvu ya Mungu kuwa hai Na mwenye afya.
But you find many youths forget this.
Lakini nawapata vijana wengi husahau, watu wengi husahau haya.
Many people forget this. Hallelujah.
Haleluya!
They think they are living by their own power.
Wanafikiria kwamba wao wanaishi kwa uwezo wao binafsi,
They think their life by chance.
wanafikiria kwamba wako uhai kwa bahati.
Hallelujah.
Haleluya!
And all the people in the world think like they control the world.
Na watu wote duniani wanadhania kwamba wao ndio wanaweza kukiri dunia,
They are able even to plan and say, wait, next year I'm going somewhere, I'm going to do business, buy and sell.
na hata wanaweza kusema kwamba ngoja mwaka ujao nitaenda mahali fulani nifanye biashara, niuze na ninunue.
Praise the Lord.
Sifuni Mungu, sifuni Bwana.
Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya!
Oh, I'm going to do this and that.
Mwaka ujao nitafanya hiki na kile.
And this man of God said,
Na mtu huyu wa Mungu akasema, haleluya, sifuni Mungu.
hallelujah. Praise God. Whereas you do not know even about tomorrow.
Akasema walakini hamjui hata kuhusu kesho.
And he's asking, what is your life?
Na akauliza uzima wenu ni nini?
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
David spoke to God and said, Lord, teach me to number my days.
Daudi alimnenea Mungu na akamwambia, Bwana nifunze niweze kuhesabu siku zangu.
Because, hallelujah, because he saw life in a different way.
Haleluya. Nifunze nijue idadi ya miaka ya siku zangu, kwa sababu aliona maisha kwa mtazamo tofauti.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And James is saying here, what is your life?
Na Yakobo hapa anauliza uzima wako ni nini?
It is even a vapor.
Akasema ni mvuke.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
It is here today and it can just vanish away like that.
Iko hapa leo lakini inaweza toweka hivyo tu.
Amen. The life of a human being is a vapor.
Amina.
That's what the scripture says.
Maisha ya mwanadamu ni kama mvuke ama moshi, hivyo ndivyo Biblia inasema.
Amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It can just vanish like that.
Inaweza potea tu hivyo.
Praise God.
Sifuni Bwana.
Praise God.
Sifuni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifuni jina la Yesu.
And that is why he's telling us that you should say like this.
Na hivyo ndio sababu anatuambia kwamba tunafaa kusema hivi.
Amen.
Amina.
That if the Lord will,
Ya kwamba Mungu akipenda tutaishi na tufanye hivi na tufanye hilo.
we shall live and do this and do that. Praise God.
Sifuni Mungu.
If the Lord wills.
Ya kwamba Mungu akipenda.
But you see, God has given people the strength to serve themselves and their masters.
Lakini unaona Mungu amewapa wanadamu nguvu waweze kujitumikia na kuwatumikia mabwana wao.
But God was giving you the strength.
Lakini Mungu alikuwa anakupea nguvu.
Amen.
Amina.
So that you can serve Him.
Ili wewe uweze kumtumikia yeye.
That is why it is written in the book of Deuteronomy chapter 10.
Na ndio sababu imeandikwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 10.
Hallelujah.
Hallelujah.
Concerning what God desires in a man.
Kuhusu kile ambacho Mungu anatamani kwa mwanadamu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Moses the prophet asked.
Musa nabii akauliza.
Amen. What does the Lord require of us?
Amen. Ya kwamba ni kipi kile ambacho Bwana anahitaji kutoka kwetu.
Amen. And there are many answers there concerning what God requires.
Amina. Na kuna majibu mengi hapo kuhusu kile ambacho Mungu anahitaji.
Praise God.
Bwana asifiwe.
One of them is to serve.
Moja ya hiyo ni kumtumikia.
Glory, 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 glory to Jesus.
Utukufu, utukufu, utukufu kwa Yesu.
If the Lord will, we shall live and do this and do that.
Ya kwamba Bwana Mungu akipenda tutafanya hiki na kile na kile.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
We should walk in the will of God, according to the will of God.
Unafaa kuenenda kulingana na mapenzi ya Mungu.
You should change the course of your life
Unafaa kubadilisha mkondo wa maisha yako
to walk in the waves of God.
ili uweze kuenenda katika mawimbi ya Mungu.
Waves. As God is carrying you, so go you.
Kule ambako Mungu anakupeleka wewe unaenda huko.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina. Amina.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya. Haleluya.
Because God is greater.
Kwa sababu Mungu ndiye mkuu zaidi.
He is greater than man.
Mungu ni mkuu zaidi ya wanadamu.
He is greater than the president.
Mungu ni mkuu zaidi ya rais.
Say amen. He is greater than your mother.
Sema amina. Mungu ni mkuu zaidi ya mama yako.
God is greater than your employer.
Mungu ni mkuu zaidi ya mwajiri wako.
God is greater. Amen.
Mungu ni mkuu zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Than us.
Mungu ni mkuu.
Zaidi kutuliko sisi.
So we should obey God rather than even us.
Hivyo basi tunafaa kumtii Mungu zaidi hata ya kujitii wenyewe.
But we are living in a world of coward people.
Lakini tunaishi katika ulimwengu ya watu ambao ni waoga.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
People fear to disobey man.
Watu huogopa. Watu huogopa kukosa kuwatii wanadamu, lakini hawaogopi kukosa kumtii Mungu.
And they don't fear to disobey God. Else, this hall will be full, full today.
La sivyo ukumbi huu ungekuwa umejaa leo.
Amen.
Amina.
Because all people would have disobeyed man and decided to obey God today.
Kwa sababu watu wote wangeamua kuwaasi wanadamu na waweze kumtii Mungu.
But somebody says, I'm not coming to church, I have a wedding.
Lakini kuna mtu ambaye anasema siji kanisani, nina harusi.
Amen.
Amina.
I'm not coming to church, some uncle died, we're going to bury him today.
Siji kanisani, mjomba wangu alikufa, tunaenda mazishi.
Every rubbish and every occasion is put on the Sabbath day.
Kila takataka na kila sherehe inawekwa katika siku ya Sabato.
Praise the Lord.
Amina.
Because man will rather follow man and not God.
Kwa sababu wanadamu huwafadhalisha kuwafuata wanadamu wenzao badala ya kumfuata Mungu.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
This man that can just vanish, Bible says it.
Mwanadamu huyu ambaye anaweza toweka tu vile Biblia imesema.
You got to put your faith in God.
Unafaa kuweka tumaini lako katika Mungu.
You got to put your risk in the Lord.
Unafaa kuhatarisha vitu vyako kwa Mungu.
You will not go to heaven if you don't risk your life at some point.
Hautaenda mbinguni ikiwa wewe hautahatarisha maisha yako kwa wakati mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, I'm going to be in heaven one day. That's what you say.
Mimi nitakuwa mbinguni siku moja, hivyo ndivyo unajiambia.
Oh, I'm going to see John the Baptist there.
Mimi nitamwona Yohana Mbatizaji kule.
Praise God.
Sifuni Bwana.
I'm going to greet Abraham, the man of God.
Nitaenda kumsalimu Abrahamu mtumishi wa Mungu.
Oh, we are going to be singing with Daniel.
Tutaenda kule na tutaimba mbinguni na Danieli.
All those names that you read in the scripture, those which are mentioned,
Majina haya yote ambayo unayasoma katika maandiko ambayo yametajwa,
it is not that they live very beautiful lives all through.
si eti kwamba waliishi maisha mazuri sana siku zote.
Yes, some were able to be in high positions in the world, like Daniel,
Ndiyo kweli baadhi yao walikuwa na nafasi za juu katika dunia hii kama Danieli,
and which you may also want.
ambaye pengine yawezekana pia unatamani nafasi hizo,
But at some point, he was thrown into the dens of lions.
lakini kwa wakati fulani aliweza kutupwa katika tundu la simba.
He was shaken to the core.
Yeye alitingizwa hadi kwenye vilindi,
He was meant to choose between God and the king.
na yeye akawekwa katika nafasi aweze kuchagua kati ya Mungu na mfalme.
It is going to happen to you, brethren, if it doesn't happen.
Na itafanyika kwenu pia wandugu, kama haijafanyika bado.
At some point, you may have to choose between God and education.
Kwa kiwango fulani itabidi umechagua kati ya Mungu ama masomo.
At some point, you'll have to choose between God and work.
Kwa wakati fulani itabidi umechagua kama ni Mungu ama ni kazi.
At some point, you'll have to choose between God and your mother.
Kwa wakati fulani itabidi umechagua kati ya Mungu ama mama yako.
That is how the world is going to be, how the world is designed to fight the will of God.
Hivyo ndivyo dunia imeumbwa, hivyo ndivyo dunia ilivyo, ili iweze kupinga mapenzi ya Mungu.
Believe me. Nobody loves God, I'm telling you the truth.
Hakuna mtu anampenda Mungu, nawaambia.
Even those who say, I love the Lord, is my personal Savior, I love Jesus, they are just talking.
Hata wale ambao wanasema nampenda Bwana, yeye ni mtu mwokozi wa nafsi yangu, nampenda Yesu.
Praise God. To love the Lord is not to speak.
Kumpenda Mungu sio kusema kwa maneno.
No, Bible says he that confesses from the heart.
Biblia inasema kwamba yule ambaye anakiri kutoka kwa moyo wake.
Praise God. It should come from the heart.
Kukiri kunafaa kutoka kwa moyo, kwa sababu moyo utakuongoza siku zote.
Because the heart will drive you always. What you do is what is in your heart, always.
Kile ambacho unafanya ni kile ambacho kiko kwa moyo wako siku zote.
Praise God Almighty.
Sifuni Mungu Mwenyezi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus.
Sifuni Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Confessions are all over.
Kukiri iko kila mahali,
But there are still many sinners in the world.
lakini bado watenda dhambi ni wengi duniani.
People go to church, there are many people go to church in the world.
Watu wengi huenda kanisani kule duniani, lakini uovu na mabaya na dhambi na uovu bado imejaa huko duniani.
But wickedness and evil and sin and iniquities are still full in the world. Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
And that's why Jesus told the Pharisees,
Ndio sababu Yesu akawaambia Wafarisayo, enyi wanafiki.
you hypocrites. He called them hypocrites.
Aliwaita wanafiki.
But do you know who a Pharisee is?
Lakini Lakini wewe unajua Mfarisayo ni nani?
Those who are learned people who were keeping the law, they were keeping the Sabbath.
Wafarisayo walikuwa ni watu ambao ni wasomi, ambao walikuwa hata wanatunza siku ya Sabato.
They were better than the Pope of Rome.
Walikuwa bora zaidi hata kuliko yule papa wa Roma.
Hallelujah.
Haleluya!
They were much better than Ole Sapit.
Walikuwa bora zaidi kuliko yule Ole Sapit.
Praise the Lord.
Amina.
Because those ones don't keep the Sabbath at all.
Kwa sababu hao hawatunzi Sabato kwa vyovyote vile, wanaabudu katika siku ya Jumapili.
They worship on Sunday. They are bowed down to the laws of man.
Wao wameziinamia sheria za wanadamu.
Do you know the Sabbath was there from the beginning?
Je, wewe wajua kwamba Sabato ilikuwepo tangia mwanzo?
Going to church on Sunday began the other day,
Kwenda kanisani siku ya Jumapili ilianza hivi majuzi katika nyakati za Yesu.
in the time of Jesus. But you read in Luke 4 verse 16.
Ukisoma katika Luka 4 mstari wa 16,
Bible says Jesus went to the synagogue every Sabbath. Every Sabbath.
Biblia inasema kwamba Yesu alienda katika sinagogi kila siku ya Sabato.
When you read in Acts chapter 17,
Ukisoma katika Matendo ya Mitume 17,
Bible says Paul the apostle went to the synagogue every Sabbath.
Biblia inasema kwamba Paulo mtume alienda sinagogi katika kila siku ya Sabato.
Hallelujah. But certain things came along the way to destroy the truth.
Haleluya! Lakini mambo fulani yakaja hapo katika njia hiyo na kuharibu ukweli.
And one of the things is to take away the Sabbath from the people.
Na mojawapo ya vitu hivyo ni kuitoa Sabato kwa watu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
But the Pharisee kept the commandment of God,
Lakini wale Wafarisayo walitunza sheria ya Mungu, ingawaje walikuwa wanafanya hiyo katika mwili.
albeit in the flesh. That is why their works showed otherwise.
Ndio sababu matendo yao yalikuwa yanaonyesha mfano mbadala, yalikuwa yanaonyesha kinyume.
Praise God. Jesus told them, you hypocrites, you.
Yesu akawaambia, enyi Wafarisayo, amina,
Amen. You paint the sepulchre on the outside.
ninyi hupaka kaburi rangi nje,
You paint the sepulchres white on the outside.
mnapaka kaburi rangi nyeupe kule nje,
But inside is full of dead men's bones.
lakini kule ndani kumejaa mifupa ya watu.
You look beautiful on the outside.
Unaonekana mzuri kwa nje,
Oh, you try to speak well.
unaonekana unajaribu kuongea vizuri, wewe unaomba kila mahali, kila wakati, unaombea kila kitu, unaombea hata vyombo, unaombea hata magari.
You pray every time, everywhere. Pray for everything. Pray even for utensils. Pray even for vehicles. Amen.
Amina.
You pray even for wonderful things I don't want to mention.
Unaombea mambo ya ajabu ambayo hata sitaki kuyataja.
Hallelujah. You pray for buildings.
Haleluya. Mnaombea majengo,
You put the blood of Jesus on all things that you can see.
mnaweka damu ya Yesu kwa vitu vyote ambavyo mnaweza ona,
Contrary even to the scriptures.
kinyume hata na maandiko.
Amen.
Amina.
Because I believe Jesus did not die for my vehicle.
Kwa sababu naamini kwamba Yesu hakukufia gari langu.
The blood of Jesus is not for Kiru building.
Damu ya Yesu si ya jengo hili la Kiru.
Blood of Jesus will not be for sufurias at all.
Damu ya Yesu si ya masufuria.
But you hear a known pastor saying, I put the blood of Jesus on this matatu.
Lakini unasikia
I apply the blood of Jesus in this classroom.
mchungaji ambaye anasifika anasema kwamba napaka damu ya Yesu kwa matatu hii, napaka damu ya Yesu kwa darasa hili, na unaweza kufikiria kwamba yeye ni mwerevu sana.
Huh? Very serious preacher. You would think he's very smart. But from those words you can know this is far from the truth.
Lakini ukisikia maneno hayo utapata kujua kwamba hii ama huyu ako mbali sana na ukweli.
I pray that this food may be blessed.
Naomba kwamba chakula hiki kibarikiwe.
Food was blessed from the beginning. You are not supposed to bless food.
Chakula kilibarikiwa tangia mwanzo, haufai kubariki chakula.
And no man has power to bless food.
Na hakuna mwanadamu ako na uwezo wa kubariki chakula.
And you can't tell God to repeat what he has done.
Na huwezi muuliza Mungu tena afanye kile ambacho alishafanya.
You should tell God to do things which have not been done.
Unafaa kumuuliza Mungu sasa afanye vitu ambavyo hajafanya.
Praise God. Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Sifuni Mungu.
The book of Genesis chapter 1 shows us God blessed all the foods.
Ukisoma katika Mwanzo mlango wa kwanza inatuonyesha kwamba Mungu alibariki vyakula vyote.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Unless you want to be like Jesus,
Labda kama unataka kuwa kama Yesu
who blessed the bread and it multiplied.
ambaye alibariki mkate na ukaongezeka.
Maybe you can do that in the wilderness,
Pengine unaweza fanya hiyo kule jangwani
where there's no food and there are many people.
ambapo hakuna chakula na kuna watu wengi, lakini hapa
But here, you've even counted the number of cups.
Hata umekwisha hesabu idadi ya vikombe inatosha watu.
It's enough for the people there. Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
The Pharisees, praise God, were hypocrites because they did not do what they were saying.
Wafarisayo Sifuni Mungu walikuwa wanafiki kwa sababu hawakuwa
What they were saying.
wanafanya kile ambacho wanasema.
The works did not correspond the words.
Maneno yao hayakuwa yanaambatana na matendo yao.
But coming back here, we should walk according to the will of God.
Lakini ukirudi hapa, tunafaa kutembea kulingana na mapenzi ya Mungu.
Somebody praise the Lord.
Mtu amsifu Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 17 says, we were reading James chapter 4 from 13.
Tulikuwa tunasoma katika Yakobo mlango wa 4 kuanzia mstari wa 13.
Now we are on verse 17.
Sasa tumefika mstari wa 17.
The Word of God says, verse 15, we have read 15, so 16.
Neno la Mungu lasema
But now you rejoice in your boastings, all such rejoicing is evil. 17, therefore to him that knows to do good and does it not, to him it is sin.
16, lakini sasa mwajisifu katika majivuno. Amina.
If you know that it is good to do this and you are not doing it,
Kama unajua kwamba ni vizuri kufanya hii na hauifanyi,
the Word of God is saying
neno la Mungu linasema
it is counted to you as sin.
kwamba inahesabiwa kuwa ni dhambi.
So I was telling you there are many people who know they should come to church, but they are not coming.
Nilikuwa nawaambia kwamba kuna wengine wanajua kwamba wanafaa kuwa kanisani siku ya leo ya Sabato, lakini hawaji, wengine kwa kupenda na wengine kwa kutopenda.
Willingly, others unwillingly, others out of knowledge. But which one would you choose?
Lakini wewe ungechagua gani?
Praise God.
Sifuni Mungu.
When you read in Matthew chapter 22, it's a very long chapter.
Ukisoma katika Mathayo mlango,
I just want to mention a few verses.
nataka kutaja tu ni ukurasa ambao ni mrefu sana. Mathayo mlango wa 22,
Yeah, praise God. Matthew. To encourage you,
ili niweze kuwahimiza.
Matthew 22.
Mathayo mlango wake ni wa 22.
Let us read from verses 1.
Some kuanzia mstari wa kwanza.
The Word of God says, and Jesus answered and spake unto them again by parable and said,
Mstari wa kwanza. Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema,
the kingdom of heaven is like unto a certain king which made marriage for his son.
ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi.
Amen.
Amina.
Praise God.
Sifuni Mungu.
The kingdom of heaven is likened unto,
Ufalme wa mbinguni umefanana.
praise God, a king which made the marriage for his son,
Amina. Mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi
and sent forth his servants to call them that were bidden to the wedding, and they would not come.
akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja.
Praise the Lord.
Sifuni Mungu.
They will not come.
Lakini wakakataa kuja.
Praise God.
Sifuni Bwana.
Not everybody would want to come here.
Sio kila mmoja ambaye angependa kuja hapa.
This is the marriage feast. This is a feast.
Hii ni karamu ya harusi.
Amen.
Amina.
This is a feast.
Hii ni karamu.
Praise God.
Sifuni Mungu.
And not everybody would want to come.
Na sio kila mtu ambaye angependa kuja, imeandikwa hivyo katika maandiko.
It's in the scriptures. Again, he sent other servants, saying, tell them which are bidden, behold, I have prepared my dinner. My oxen and my fatlings are killed, and all things are ready. Come to the supper, marriage supper.
Akawatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini.
Praise the Lord.
Sifuni Mungu.
Come!
Njooni.
The word of God is calling. Come!
Neno la Mungu linaita njoo.
Come! But verse 5, they made light of it and went their ways.
Mstari wa 5, lakini hawakujali wakaenda zao,
One to his farm, other to his merchandise.
Mmoja shambani mwake, mmoja kwenye biashara yake.
Praise the Lord.
Sifuni Mungu.
And that is what is holding many people from coming to worship God.
Na hiyo ndio ambayo inawazuia watu wengi wasije kumtumikia Mungu.
They go to the farm, they go to do merchandise.
Wanaenda shambani, wengine wanaenda kwenye biashara zao.
But what is thy life? That is what James asked.
Lakini maisha yako ni nini? Uzima wako ni nini?
He said, oh, I'm going to do this next year. I'm going to do this next year.
Yakobo akauliza, unasema kwamba nitafanya hivi, nitafanya hivi mwaka ujao, hata nitaenda katika mji ambao ni mgeni.
I'm going to go into a new city. Amen.
Amina.
What is thy life?
Uzima wako ni nini?
Look at your life today in a different way.
Tazama maisha yako leo kwa mtazamo tofauti.
It is a vapor, the Bible says.
Maisha yako ni mvuke.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
People think when they are living, they are very important.
Watu wanafikiria kwamba wakati wanaishi wao ni watu wa maana sana, lakini Mungu anaona mvuke,
God is seeing vapor. It doesn't move him.
haimsongeshi.
You are saying you are God. You are saying he is God and he is not mindful of the Son of Man.
Alikuwa anasema yeye ni Mungu na wala hamjali mwana wa Adamu,
Haimsumbui.
hasumbuliwi na mwanadamu.
Praise God.
Amina.
That's why the eyes of the Lord are upon the righteous.
Ndio sababu macho ya Bwana yako juu ya wenye haki.
Amen.
Amina.
It matters to God
Inajalisha kwa Mungu
when a righteous man lives on the earth.
wakati mtu mwenye haki anaishi duniani.
Praise God.
Sifuni Mungu.
But when you are not righteous,
Lakini wakati wewe si mtu mwenye haki, hakuna mtu anajali.
nobody cares. Not even God.
Hata Mungu hakujali.
His eyes are not with you.
Macho ya Mungu hayako pamoja na wewe.
That's how dangerous it is to be away from the presence of the Lord.
Ni hatari kiasi hicho kuwa mbali na uwepo wa Mungu.
Somebody praise God.
Mtu amsifu Bwana.
God is calling on the people to come.
Mungu anawaita watu waje,
And many take lightly.
na watu wengi huchukulia kwa mzaha.
It is not a light thing to be invited to the marriage supper.
Si jambo la mzaha, si jambo rahisi kualikwa katika karamu ya harusi.
Amen. It is the kingdom of heaven.
Amina. Ni ufalme wa Mungu, ni ufalme wa mbinguni.
I told you last Sabbath about the kingdom of God.
Niliwaambia Sabato iliyopita kuhusu ufalme wa Mungu.
It's just a little message. There's more coming.
Ulikuwa ujumbe mdogo tu, kuna zaidi ambayo inakuja,
But this is the kingdom of God.
lakini huu ndio ufalme wa Mungu.
Praise God.
Sifuni Mungu.
You have come to the entrance of the kingdom of heaven.
Umekuja katika mlango wa ufalme wa mbinguni.
Amen.
Amina.
But you are yet to enter
Lakini bado mngali mtaingia
if you have not done what we had last Sabbath.
kama haujafanya kile ambacho tulisikia Sabato iliyopita.
But it is better to be at the door than to be far away from the kingdom.
Lakini ni afadhali kuwa kwenye mlango kuliko kuwa mbali,
Because the door could be opened.
kwa sababu mlango unaweza funguliwa.
You could knock, like the Bible says in Matthew 7.
Unaweza bisha jinsi ilivyoandikwa katika Mathayo mlango wa 7, na Bwana atakufungulia.
And the Lord will open for you. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
There are many reasons people give from not coming into the entrance.
Kuna vijisababu vingi ambapo watu hutoa ya kutokuja kwenye mlango,
But if you read this chapter, they are not acceptable by God.
lakini ukisoma katika andiko hili, Mungu hakubali.
There's no reason that the Lord accepts.
Hakuna sababu ambayo Mungu anaweza kubali, hakuna hata moja.
Not even one. There was another sister who was very sick one day.
Kuna dada mmoja ambaye alikuwa mgonjwa sana siku moja,
But she heard the preaching was going on.
lakini akasikia mahubiri yakiendelea na hakuwa anaweza kutembea.
She could not even walk. She decided to crawl to the meeting.
Yeye akaamua kutambaa hadi kwenye mkutano.
Praise the Lord.
Sifuni Mungu.
She crawled until she arrived in the meeting.
Akatambaa, akatambaa mpaka akafika kwa mkutano.
Praise the Lord.
Sifuni Bwana.
She was hearing from the house that that is a powerful word there.
Alikuwa anasikia tu katika nyumba yake kwamba hilo neno hapo ni neno lenye nguvu.
That's the word that can heal me.
Hilo ni neno ambalo linaweza niponya.
She crawled to the church and she got healed that day.
Yeye alitambaa akaja kanisani na akaponywa siku hiyo, Na akapata kuiamini Injili, na hata siku ya leo bado yuko kanisani.
And she believed the gospel. Until today, she's in the church. If a sinner could crawl, a sick sinner could crawl to church,
Ikiwa mtenda dhambi angeweza, ambaye alikuwa mgonjwa aliweza kutambaa,
how much more a healthy youth, a healthy child of God?
na je, itakuwa zaidi vipi kwa kijana ambaye ako na afya ama mtoto wa Mungu mwenye afya?
He should run to the presence of the Lord,
Unafaa kukimbia katika uwepo wa Mungu,
because no reason is acceptable before God.
kwa sababu hakuna sababu inayokubalika mbele za Mungu,
And God sees your life as vapor.
na Mungu anayaona maisha yako kama mvuke tu,
Mvuke tu. And He doesn't want just to.
na hataki tu ipotee hivyo.
Amen.
Amina.
Make sure you give Him the reason
Hakikisha utampa sababu, sababu ya kukulinda wewe na sababu ya kukubariki pia.
to sustain you and to bless you. Somebody praise the Lord.
Mtu amsifu Bwana.
Somebody praise His name.
Amen.
So we should strive to do good
Basi tunafaa kung'ang'ana na kufanya mema kwa sababu tunajua mema.
because we know good. Praise God.
Sifuni Mungu.
Bible says in the book of Psalms 92.
Biblia yasema hivi katika Zaburi ya 92.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Psalms 92.
Zaburi ya 92.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Somebody say hallelujah.
Mtu aseme haleluya. Haleluya.
Psalms 92 verse 1.
Zaburi ya 92 mstari wa kwanza.
The Word of God says, "It is a good thing to give thanks unto the Lord
Neno la Mungu lasema ni neno jema kumshukuru Bwana
and to sing praises unto your name, O Most High God.
na kuliimbia jina lako, e uliye juu,
Show forth thy loving kindness in the morning
kuzitangaza rehema zako asubuhi
and thy faithfulness every night.
na uaminifu wako wakati wa usiku.
Upon an instrument of 10 strings and upon psaltery, upon the harp with a solemn song."
Kwa chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda na kwa mlio wa kinubi.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Praise the name of the Lord.
Sifuni jina la Bwana.
It's a good thing to give thanks to the Lord and to sing praises unto his name.
Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lake yeye aliye juu.
It's a good thing. And the Bible says, when you know a good thing, do it.
Ni jambo jema, na Biblia inasema kwamba wakati unajua jambo jema unafaa kulifanya.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
One of the good things, there are many good things in the Bible.
Hii ni mojawapo ya jambo jema. Kuna vitu vingi vizuri katika Biblia.
This is just one of them.
Hii ni mojawapo tu.
We have read two good things since morning.
Tumesoma vitu mbili ambazo ni nzuri tangia asubuhi.
One of them is to pray always.
Moja yapo ni kuomba siku zote,
This other one is to sing praises
na nyingine pia hapa ni kuimba sifa.
unto his name and to be thankful.
Kuimba sifa kwa jina lake takatifu na kuwa mtu mwenye shukrani, ambaye tunataka kufanya sasa hivi.
Which we want to do now. Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Some people don't like to praise God. I don't know why.
Watu wengine hawapendi kumsifu Mungu, sijui ni kwa nini,
But they know how to praise the King of the world.
lakini wanajua jinsi ya kumsifu mfalme wa dunia hii,
They know how to dance to the worldly music. And they're dancing to nobody.
na wanajua jinsi ya kucheza kwa muziki ya dunia hii, hali hakuna mtu anamwimbia, wanamchezea.
You see? But I don't believe they are not dancing to someone. There's someone hiding somewhere.
Lakini siamini kwamba hakuna mtu anachezea, kuna mtu anajificha mahali.
Hallelujah.
Haleluya.
Else, how will you just sweat
La sivyo utatoaje jasho bure
and swing your waist?
na utingize kiuno chako?
Somebody is receiving some praise.
Kuna mtu fulani anapokea sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
But as for us, praise the Lord.
Lakini kwetu sisi, sifuni Bwana.
As for us in this place today,
Kwetu sisi katika sehemu hii siku ya leo tutamsifu Bwana.
we shall praise the Lord. Somebody say amen.
Amen. Mtu aseme amina.
Somebody say hallelujah.
Haleluya. Mtu aseme haleluya.
Praise Jesus.
Haleluya.
As for me, amen, and my house, Joshua said, I will serve the Lord.
Kwangu mimi, amina, na nyumba yangu, Yoshua akasema nitamtumikia Bwana.
You can serve whoever you want, he told the people. You can choose whom you want to serve, he told them.
Aliwaambia watu, chagueni na mtakayempenda, mtumikieni mtakayemchagua.
Amen.
Amina.
But he said, as for me and my house,
Lakini akasema kwangu mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
we will serve the Lord. So as for me and my house,
Kwa basi kwangu mimi na nyumba yangu,
My house is the house of God.
Nyumba yangu ni nyumba ya Mungu.
The house of Moses was the house of God.
Nyumba ya Musa ilikuwa nyumba ya Mungu.
It's the church of the living God.
Ni kanisa la Mungu aliye hai.
It's our house, the big house.
Ni kanisa yetu, ni nyumba yetu inaitwa nyumba kuu.
It's called the great house. So as for me and the great house, we will serve the Lord.
Basi kwangu mimi na nyumba kuu tutamtumikia Yesu.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Sifuni Bwana Yesu.
It is a good thing to praise the Lord
Kwa sababu ni jambo njema kumsifu Bwana na kumpa shukrani.
and to give thanks. Amen. If you are ready to do that, you may arise
Amina. Kama mko tayari kufanya hivyo, mnaweza simama ili tuweze kufanya
that we may do the good thing.